Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha yeye bwana yuko busy kweli kweli na mtoto wake.
Yuko busy na mambo yake yanayomhusu yeye.
Ya Richard, ye naona bwana hajajishughulisha kabisa na hizi mishe za Nyange.
Yeah, of course unajua yeye yani anajitahidi kuwa tofauti yani na watu wengi, yani hataki na yeye ashadadie kitu fulani kwa sababu kinaongelewa sana, anajua na ameshaona, lakini sasa kwa nini na mimi nijiweke huku wakati na mimi nina ya kwangu? Unajua ndo kama yani kila mtu ana matatizo yake, nisikize, kila mtu ana shida zake, asikize zako za nini?
Yeah.
Ndo hicho anachokimaanisha Tanasha.
Sasa kabla tujaendelea, mimi nataka nikuulize swali moja kabla hatujawekea video ambayo Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kuiposti akiwa yeye pamoja na mtoto wake wakifurahi. Sasa mimi nataka niulize, huyu mtoto wa Tanasha Sanitwa Nasibu, kwao atabadilisha naye jina?
Ya Nasibu. Yeye anaweza kabaki hivyo hivyo nahisi, kwa sababu kwamba yani system zote zibadilike, yani
Asi jina la Diamond, jina la Nasibu la Diamond
ambao baba mtu kakataa lisitumike.
ni la babu yake Mzee Abduli, ni la babu yake, yaani hilo Nasibu ni la babu yake Mzee Abdul, na Mzee Abdul ameshatoka kwenye familia na amekataa jina lake lisitumike.
Ko? Mzee Abdul. Okay. Na amesema kwamba jina lake lisitumike.
Sasa maana yake kwenye familia yote ya Diamond asiwepo Nasibu, au sio?
Unaweza kaitwa NJ, hiyo hiyo NJ kawa hata Nillan Junior. Hiyo ikabaki vile vile pale pale tu, yani manake hamna kuepesha. Yani NJ inabaki pale pale.
Lakini mzee katoa mtihani mgumu.
Yani hapo manake unajua ni swala gumu sana. Ni kitu ambacho of course akiamua kufuatilia akasema basi mimi nimekuwa hivi na hivi na hivi na hivi, atasikilizwa.
Yaani anasema kwa watu sasa.
Anasikilizwa. Sasa kwa kusema kwamba abadilishe system yote, wakina Mama Dangote na Diamond aachane na jina lile, sianze kuitwa nani, ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana. Na mimi naamini ataendelea kutumia jina hilo Diamond, aweza akafuta.
Na akiwezekani hawezi akafuta la Nasibu Nasibu Abduli hawezi kufuta, lakini mzee ameahidi kumshtaki
Yani kwenye mavyeti yake hawezi, kwa sababu kwenye vyeti vyake si kwenye, na amesema likiendelea kutumika anafanya hivyo kweli. Kwenye kila sehemu anakuwa anakumbushia.
na amesema kwenye interview zote.
Kwa maana kwenye hilo jina ukiangalia ni lipo sehemu nyingi tofauti tofauti. Yaani kila sehemu ni Nasibu Abduli, si jina stage name inakuwa ndo Diamond Platnumz, lakini ile official name inakuwa ni Diamond na anakuwa ni Nasibu Abdul Juma.
Okay.
Lakini stage name ndo Diamond Platnumz. Sasa je, mtoto naye atabadilishwa? Basi atabaki tu NJ hivyo, tutakuwa tunasema NJ. Sasa nyie hamkuelewa maana NJ ni Nillan Junior, hivyo tosha.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Tanasha ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Hey mate, what's poppin'? What's good? Hi my love. Hello. Hello. How are you? How are you? Mommy loves you.
So kama ambavyo tumetazama, I say familia na furaha bwana.
Yeah.
Tanasha yuko busy hataki kuelewa mambo ya mzee Salumu Idi Nyange.
Yuko busy na mtoto wake. Sijui mzee Nyange nini ambaye ana trend, yani hataki kuelewana.
Na hii ni kitu kizuri sana kuwa tofauti.
Ya kabisa. Tanasha sio mtu wa kuwa anaingilia vitu vya. Yaani mara nyingi sana, yani vinamfikia lakini anaamua kuvipotezea kabisa kama hajui kinachoendelea. Hataki kuingilia, hataki kuongea kitu chochote. Kwa sababu mimi naamini kuna watu wengine hata washamdm, umesikia huko mama mkwe wako amesema hiki na hiki, lakini mtoto wako anaitwa Nasibu, badilisha jina laka.
Si mtoto wako pia anaitwa Nasibu?
Lakini
Hilo Nasibu Baba Diamond anasema atafunga.
amelikataa. Kwa hiyo inabidi utafute jina jingine. Kwa maana yake anajikuta yani mwenyewe anashindwa, hawezi akasema kama nibadilishe jina.
Lakini si kila mtu aga na majina mawili mawili.
Yeah.
Kama mimi hivi na majina mawili. Wewe una majina pia mawili?
Matatu kabisa.
Sasa nani, kwani Nasibu yeye ana jina lingine?
Mimi na
Diamond, yani Diamond mwenyewe ana jina lingine?
mara nyingi unajua kwa mfano majina ya Kiislamu mara nyingi wengi wao wanaonaga wanakuwa na jina moja.
Moja tu.
Wanakuwa na jina moja tu.
Kwa maana yake hata NJ mtoto wa Tanasha naye ana roho moja tu.
Anataka tu ile tu Nasibu, Nasibu hilo hilo Nasibu. Kwa sababu yani la kidini. Sidhani kama la kina Diamond sasa.
La kwa ukoo huku. Labda
Si aitwa tena labda Abdul nini si nini sijajua, lakini mimi naamini atakuwa nalo hilo hilo moja. Tulikuwa tumeshalisikia.
okay.
Ni sawa tuna
Mimi nilikuwa natafuta yani njia fulani ya kutumia alternative kwamba atumie jina lile la pili sasa.
atumie jina jingine, lipitishwe jingine. Lakini sasa hivi Bado ni mdogo mtoto yule. Ukimbadilishia jina anaweza akaishi nalo.
Fresh tu.
Ana yani Nasibu ukianza kubadilisha sema na yeye ameshajizoea. Ukimta Nasibu anajua.
Watu wako wanabadilisha majina wameshaanza kusoma.
Ana linapita kabisa yani. Kwa mfano mama yake Diamond ashakutuambia kwamba kipindi anampeka Diamond nini walimkataga akaanza kutumia la nanili la Romi si Po na nani?
Akaanza kutumia jina sijui Paulo Romeo Paul.
Romeo Po. Yule mwingine kwa Romeo George, huyu hapa Po.
Romeo Paul.
Sasa kwa maana kwenye cheti cha shule huenda ni jina jingine.
Yaani hapo Mama Diamond naye alituchanganyaga.
Diamond na maji. Yani mimi sielewagi yani kipindi nakwambia ni mambo mengi sana ambayo
Kwa sababu Mama Diamond anasema kipindi ule mtoto anampeleka shule walimkataga.
walimkataa.
Kwa hiyo akatumia cheti cha Romeo.
Ambacho
Akabadilisha, yule anaitwa Romeo Paul, huyu anaitwa Romeo George.
George. Kwa akabidi aanze kutumia cha cheti cha nani?
Sasa cha Romeo.
Kwa kulingana na miaka kwamba miaka zinaruhusu, inatakiwa asome. Sema kweli kumbe ni kafupi tu ila kana miaka mingi.
Kafupi tu. Lakini kiuhalisia alikuwa ni mdogo.
Alikuwa ni mdogo.
Sasa hilo jina la Romeo Paul lilishagaenda wapi tena?
Ndio hapo ndugu yangu.
Au ndo vyeti vyake vinasoma Romeo Paul?
Nahisi vyeti vyake vinaita Romeo Po, anaitwa hivyo ni Nasibu Potea potea utashangaa.
Lakini yeye jina lake Nasibu Abdul Juma. Na jina la lingine Diamond Platnumz.
Leo George, je, George ile ilitokea wapi? Au ndio hiyo ya okay.
George si lile la kutunga tu nahisi.
Yani watavuruga, watakuja tokeo George, wewe subiri tu hapo.
Sijui George sijui ndo Paul. Yeye alitumia Romeo Paul au Romeo George?
Si Romeo Paul. Kuna mmoja yani wote mmoja wapo pale kuna Paul na George, ambao Romeo Paul, Romeo George, ambao ni wote ni Mondi na Romy Jones.
Huyu Okay. Hivi kumbe ni George na Paul?
Yeah. Yeah, nakumbuka vizuri hilo swala aliongea kipindi kile ilikuwa ni walikuwa wana launch albamu ya nani? Ya Romy.
Ya Romeo Jones.
Yeah, aliongea hivyo hivyo kama Romy Paul mwingine George. Kwa maana yake huenda George akajitokeza. Mimi ndo tafuteni vyeti vyake vya shuleni muone. Mambo ni hatari.
Lakini yote na yote jamani, Tanasha Donna Oketch yupo anaendelea na maisha yake na tunaona kabisa mtoto anazidi kukua bwana, mtoto wetu yupo vizuri.
Yeah, of course anakimbia. Na mwana anakimbia. Mtoto wenu na wewe umeingia.
Asi mtoto wetu yaani yule
Mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa hivi utafungwa ndugu yangu. Sasa hivi mimi sitaki. Zamani nilikuwa nasemaga shemeji yetu Tanasha, Hamisa shemeji yetu, na nani shemeji yetu. Kumbe unaweza ukashangaa ukafungiwa kesi tu bure. Mimi hapa nishasema shemeji.
Kwa nini yani?
Si vitu wanasema tu mke wa Diamond.
Kwa nini?
Kama baba Diamond basi kama hivi, msiite baba Diamond asivi, katisheni tu muite tu Diamond baba nani muite Mzee Abdul, Kwa ile baba Diamond mzee yani haitaki tena.
Niteni Mzee Abdul. Haitaki tena. Sema mzee ame move on mapema.
Sema mapema sana.
Ha?
Yaani unajua zile jaziba zile, yani wale ambao walimpelekea kumsikilizisha baba yeye msikia sikia mama Dangote anavyosema. Huyo sio babake, babake hivi na hivi. Pale pale mzee akasema, poa, kuanzia leo huenda hata mzee hata ajala jana.
Sema.
Yaani huwezi kupata muda wa kula kabisa.
Ukichakula unaweza hakiwezi kushuka. Hakiwezi kushuka. Ni hatari hayo mambo.
Yaani hapo huwezi kupata muda wa kula kabisa msosi.
Ni hatari hayo mambo ndugu yangu.
Kwa Tanasha yeye hata ajali, anaendelea na mishe zake anaendelea na mambo yake kama kawaida.
Na Tanasha. Tanasha. Yeah.
Yaani hamna, yani ndio hivyo.
Sema hii hapa hivi ni ukomavu wa akili. Kuonekana kwamba wewe si mtu wa kushadadia shadadia kila kitu, yaani hutaki kupitwa.
Shadadia vitu, Kila kitu unataka ujulikane na wewe kwamba na mimi nilipita kwenye ile familia yeye.
Unajua kuna watu wa hivyo pia.
Kuna watu wengine wanaanza kupost post hadi vitu ni kwa sababu tu ulipita kwenye ile familia, like unaamua tu kufanya si nini kweli hivi imeandika rudi. Kumbe haina maana yani, na hayakuhusu, ile ni familia ya watu na yeye kashaongea mwenye familia kwamba ndio hivyo, inabidi ukubali.
Haikuhusu.
Tanasha amekaa kimya na mtoto wake fresh burudani.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.